Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mulei, na tunashukuru Mungu kwa mapenzi anayotupatia kila siku, amani, furaha, upendo na umoja kama familia ndani ya Kristo. Tunamshukuru Mungu. Niko hapa kuongelelea kuhusu marriage. Marriage ni baraka kubwa katika maisha yetu. Marriage ni zawadi mzuri ambayo Mungu alitupatia na alitupatia na akaibariki kwa sababu aliona umuhimu wa ndoa, na umuhimu huo unaletwa kupitia umoja. Umoja ninamaanisha kwamba alisema katika maandiko tukisoma Genesis ya kwamba wawili wakioana wanakuwa kitu kimoja. Na ndio hivyo aliibariki ndoa kwa sababu inaleta umoja katika familia. Mtu asiwahi kukudanganya kwamba ndoa haina furaha. Mtu asiwahi kudanganya kwamba ndoa iko na shida na changamoto. Ndoa ina furaha ukijua jinsi ya kuweza kujua ya kuishi katika ndoa. Tukitangulia katika ndoa na nguvu zetu wenyewe na kujua kwetu wenyewe, lazima itatulemea. Lakini tukikaa katika ndoa, tukiingia katika ndoa na tujua kwamba ni Mungu ametuongoza, tuombe Mungu ya kwamba atutangulie katika ndoa, tutaishi vizuri. Wengi wanaingia katika ndoa kwa nguvu zao wenyewe. Wengi wanaingia katika ndoa kwa mawazo yao mabaya. Nikisema mawazo mabaya kumaanisha kwamba unaolewa kwa sababu ya utajiri. Unaolewa kwa sababu ulijishikisha kupata mimba. Unaolewa kwa sababu una lazima ya huyo mtu fulani akuoe ama umuoe. Kuna wanaume pia wanaoa kwa sababu mwanamke ako na figa. Kuna wanaume wanaoa mke kwa sababu ako na sura nzuri. Kuna wale wanaoa mke kwa sababu ya utajiri, maybe ako na mali ama kwao ako na pesa. Hizo zote ndio mawazo ambao tunafaa sisi binadamu kuchunguza na kukua careful wakati unaingia katika ndoa. Ndoa ni kitu chema ambayo tumebarikiwa nayo, na Mungu anataka tumkaribishe katika ndoa zetu, na tunamkaribisha kupitia njia iliyo sawa. Nikimaanisha njia iliyo sawa ni nini? Ya kwamba tunamkaribisha Mungu katika ndoa zetu kwa roho na kweli. Tukiingia katika ndoa kwa roho na kweli, ni kwamba tutayarishe mawazo yetu na ikue mzuri, ikue takatifu ambayo inampendeza Mungu. Maana Biblia inatuambia kwamba Mungu sio binadamu adanganye, kwa sababu anajua mioyo yetu, anajua mawazo yetu. Kwa hivyo inamaanisha katika ndoa tukiingia, anajua tumeingia na mawazo gani, anajua tumeingia na moyo gani. Ndio hapo sasa tukiingia na uongo inamaanisha tumempatia shetani nafasi. Ndio maana katika ndoa baada ya muda fulani unapata changamoto fulani zinaingia. Kwa sababu ya nini? Tumeruhusu shetani kuingia. Tumeruhusu mabaya kuingia kupitia mawazo yetu. Kumbuka wakati Lucifer alipokubali corruption kuingia katika mawazo yake, hiyo ndio wakati alitupwa. Alitolewa mbinguni na akatupwa duniani.
Kwa sababu alikubali mawazo mabaya kuingia ndani yake. Wakati alitamani kuwa Mungu na akaona ya kwamba atachukua ufalme wote. Hapo ndio sasa alicorrupt mind yake. Alikuwa na full of wisdom, full of knowledge, lakini alicorrupt everything kupitia mawazo mabaya. Ndio maana katika ndoa ni vizuri tulinde mioyo yetu. Yoyote ambaye anataka kuolewa, yoyote ambaye anataka kuingia katika ndoa, linda moyo wako, linda mawazo yako, usikubali kumpatia shetani nafasi akudanganye na uanze kujicorrupt. The moment umekubali mabaya kuingia katika mawazo yako, kuingia katika ndoa, hiyo ni mlango umefungulia shetani kuingia kuleta changamoto katika ndoa. Ndio maana nimeanza kusema ya kwamba ndoa imebarikiwa. Imebarikiwa wakati tumekubali Mungu kuingia ndani. Na kuingia ndani ni kwamba kwa moyo na kweli. Tuingie katika ndoa kikweli. Tuingie katika ndoa kwa mawazo ya kweli. Ukiingia katika ndoa inafaa uingie na 100%. Sio 50%. Kwa sababu ukisema 50% kumaanisha kwamba mimi naenda kuchukua kitu fulani pale ama naenda kufaidika. Lakini ukienda na moyo mmoja wa kweli kusema kwamba mimi niko tayari kuolewa, naingia katika ndoa hii na ni Mungu ataniwezesha kuweza kukamilisha yale yote alitaka nije kufanya katika ndoa hii. Kumbuka sisi wanawake tunaambiwa sisi ni wasaidizi. Wasaidizi wa nini? Jiulize, msaidizi wa nini? Ndio wengine watasema kwamba mimi nimeolewa, huyu mume hakuwa mume wangu. Mwingine atasema huu mume amenisumbua sana kwa pombe, kwa wanawake, hizo zote ziko. Lakini ni nini kinachomshinda Mungu? Maandiko inasema ni nini kinachomshinda Mungu? Ndio mtu anaweza kusema ya kwamba wewe hujui nilichopitia, wewe hujui ile changamoto nimepitia katika ndoa. Lakini umemjaribu Mungu wako, umempatia nafasi akutetee katika ndoa yako. Na katika kumwombea huyu mwanamume, maombi yako inafanana na mawazo yako. Maana jinsi unavyowaza ndivyo jinsi ulivyo. Jinsi unavyowaza ndivyo jinsi ulivyo. Huwezi sema ya kwamba unaombea bwanako awache pombe, unaombea bwanako awache wanawake, unaombea bwanako awache vituko ama kukupiga, lakini mawazo yako unamlaani. Lakini katika mawazo yako unamtukana, lakini katika mawazo yako unamwombea mabaya. Ndio maana nimesema pale ya kwamba Mungu sio binadamu adanganye. Yeye anajua ya kwamba mawazo yetu ndivyo jinsi tulivyo. Kwa hivyo jinsi unawaza kuhusu bwanako na huku unamwombea kwamba habadiliki. Atabadilika aje na tayari unamlaani katika mawazo? Atabadilika aje na tayari unamwongelelea vibaya? Atabadilika aje na tayari unamkasi? Tuchunge sana mawazo yetu, tuchunge sana mioyo yetu, because Biblia inatuambia ya kwamba unavyowaza jinsi ndivyo ulivyo. So unawaza nini kuhusu ndoa yako? Unawaza nini kuhusu mume wako? Hizo vitu ni muhimu sana. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba let us renew our minds. Kama bado uko katika ndoa na kuna changamoto, don't give up. Just renew your mind. Think good about your husband.
Wish good about your husband, kwa sababu tunaambiwa kwamba wanaume wetu ndio wafalme wetu. Kama ni wafalme wetu, tunastahili kuangalia na njia gani, tunastahili kuwatumikia na njia gani. Na pia Biblia inatuambia kwamba wanaume ndio kama Mungu wetu. Maandiko inatuambia kama mume ni kama Mungu wetu, na tunaambia tuwaheshimu kama tunaheshimu Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu anasema katika maandiko tu, anatafuta wale wanayemwabudu kwa moyo na kweli. Kwa hivyo kama hawa wanaume ni kama Mungu wetu, inamaanisha pia Mungu anataka wanaume wetu tuwapende kwa moyo na kweli, jinsi yeye anasema anataka wale wanayemwabudu kwa moyo na kweli. Kwa hivyo moyo wako unafanana na kuongea kwako kwa mume wako? Moyo wako, mawazo yako inafanana kama jinsi unamwongelelea mume wako? Ukikaa ukifikiria unapata sisi ndio tunalaani ndoa zetu wenyewe, sisi ndio tunalaani mabwana zetu wenyewe, lakini baadaye tunalalamika tukisema ya kwamba huyu mtu hawezi badilika, hawezi change katika ile tabia lakini sisi wenyewe tumebadilika mawazo yetu, tumebadilika kufikiria kwetu, tumebadilika jinsi tunaongelelea. Maandiko yanasema kwamba usikimbilie kumtoa mwenzako uchafu katika macho kama wewe mwenyewe hujatoa. Utakimbiliaje kutoa mwingine kama wewe mwenyewe hujajibadilisha? Ni vizuri sisi wenyewe tuone makosa yetu kwanza, tujirekebishe katika makosa yetu, ndio mwingine akiona umebadilika atajua kwamba kweli uko tayari, naye ataanza kubadilika. Tuanze sisi wenyewe kujibadilisha, tuanze sisi kuangalia ni uchafu gani tulio nao tuweze kutoa, ndio tuweze kutoa ya mwingine. Hakuna siku utakimbilia kutolea mwingine uchafu na wewe mwenyewe umejaa matope. Jisafishe wewe kwanza, safisha mawazo yako kwanza, safisha moyo wako kwanza, ndio Mungu hawezi kusafisha mume wako. Yeye ni mweza yote. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba katika maandiko ni nini kinachomshinda? Yeye anaweza yote. Hatuwezi kuzunguka kupiga kelele kusema ya kwamba huyu mume amenishinda, amenishinda, amenishinda. Wewe, je, wewe umebadilika ndio aseme ya kwamba kweli mke wangu amebadilika? Mbarikiwe sana.